Kaunti ya Marsabit ambapo maafisa wa kliniki wameendelea na mgomo wao ulioingia wiki ya nne sasa. Mgomo huo umeendelea kufuatia mvutano kuhusu mkataba uliosainiwa baina ya maafisa hao wa Marsabit na muungano wa maafisa kliniki mwezi Aprili mwaka huu. Mgomo huo umelemaza shughuli katika sekta ya afya kaunti hiyo huku wagonjwa wakilazimika kutafuta matibabu katika hospitali za kibinafsi.
Ni mgomo wa maafisa wa kliniki kuko kaunti ya Marsabit wakiendelea na mgomo wao wa siku 28. Maafisa hao wanasema kuwa imepita takriban miaka miwili tangu kuanza kushinikiza matakwa yao na hawatatishika hadi pale watakapotimiziwa haki zao.
Since we started demanding, it's been over 2 years now that we have been demanding for implementation of our return to work agreement, which always ends in lies and falsehood, and we cannot run a government by lies and threats that are coming from the Department of Health especially.
We need also the government to solve the issue of perennial salary delay. We don't have money to pay school fees for our children. We don't have money to pay rent. We don't have money to buy food for
Kati ya matakwa ambayo wanashinikiza ni ikiwemo kupandishwa ngazi kwa maafisa ambao wanasema wamehudumu kwenye cheo kimoja kwa miaka kadhaa, uwepo wa bima ya afya ya kuwahudumia, kutolewa kwa mishahara yao kwa wakati.
Today we are doing 28th day of our strike as the Kenya Union of Clinical Officers, still demanding from the county government of Marsabit to implement our return to work agreement that we signed on 14th of April 2025. We are still demanding the provision of comprehensive medical cover, still demanding our promotions and redesignations, still demanding the remittance of our statutory deductions that goes back several years, several financial years back. And to date, there is minimal or lack of effort from the county government trying to resolve the issues affecting the healthcare workers and especially the clinic.
Also to provide us with a comprehensive medical cover. We have two of our colleagues who are sick, one with a tumor and another one with tuberculosis, and they don't have comprehensive medical cover to cater for their medical bill.
Wamemtaka gavana wa kaunti hii kuingilia kati na kusaidia kusuluhisha mgomo huu, kwani wakazi wa kaunti hii wanazidi kuumia kwa kutopata huduma za afya, huku wakithibitisha kuwa wataendelea na mgomo wao hadi matakwa yao yasuluhishwe.
We also request His Excellency the Governor to intervene and make an amicable resolution to the ongoing strike so that we go back to our workplaces and serve our community, because at the end of the day it's the community that are suffering.
To our governor, to intervene so that we can go back to our work.
We also request His Excellency the Governor to intervene and make an amicable resolution to the ongoing strike so that we go back to our workplaces and serve our community, because at the end of the day it's the community that are suffering.
To our governor, to intervene so that we can go back to our work and to serve our community.
Mary Kyalo, Undugu TV.